0 hours. You're one to talk. I'm surprised you didn't try and squeeze into that suit and go with him.
For Marcus Dunn, aka the Pentech Bomber.
You got any idea how I pulled that?
I've been looking into the events surrounding Dunn's death in '94. A body was found in the destroyed van charred to a crisp.
So he plans another body to fake his death.
The weird thing is, the body was positive.
All right,
Mimi naenda.
Alafu unaniachaje?
Kukuacha aje tena?
Ulinipea 200 peke yake, hiyo pesa itatosha nini?
Alafu after kupea 200, hiyo pesa ni jana tu, jana nilikupatia 200. Ulifanyia nini?
Sasa una expect nitakaaje 200? Hiyo ni nani atakula, nani atakaa?
Mimi najua wanawake mkishakuwa hivi ni kusumbua tu. Mara mtoto anataka sambusa, anataka chips. Leo anataka nini?
Nikuulize, ujisikiliza chenye unasema wewe? Eh?
Kujisikiza nini?
Wajisikilizanga. Nilikutuma unitoe kwetu unipe mimba.
Haya. Ona huyu ati kama ulinituma kwenye nikupe mimba.
Babangu angeshindwa kunilea, unasikia? Mimi sikukutuma unipe mimba.
Angekuja. Sikiza wewe.
Lazima utalea huyo mtoto na venye nataka. Wanawake wengine huko wako wamejipanga, wamejipamba. Ona vile inakaa huko kama shosho ya mtu.
Wewe. Maneno ya baba yako, eh?
Na mimi usinishike.
Umesikia? Umesikia? Tafadhali nimekuambia nenda kazi. Penye unafikiria penye nendanga kuunda pesa? Ama unafikiria nendanga kutengeneza pesa?
So tutakula nenda kazi yako, si ndio?
Sikia, nikirudi jioni. Si unajua lazima tunikule. Na tusisumbuane, sawa?
Utajikula Sofuji, utajikula.
Tutaona. Ima maneno ya kunisumbua hapa bibi yangu pia.
Utakula tusisumbuane yako.
Wewe.
Nilikwambia unipe mimba.
Jioni.
Mimi unakaa kama mwanamke. Umenizimia mpaka TV. Hata mimba yenyewe ijakuwa. Sasa ikikua, si mtoto wangu atashindwa kukua. Acha niende tu na mpango. Toke hapa. Lakini si Toke hapa. Na hii ploti si nzuri. Hizi manyumba zimetengenezwa mzuri. Nisi.
Namaste.
Mambo.
Poa.
Si ni kitambo.
Sana.
Mimi nazeeka, sijui ndasema maisha ni mzuri ama ni mbaya.
Mbona sasa unakubali kitu kaa hiyo?
Sasa ndafanya nini?
Acha nikwambie, wewe mwenyewe ndo unafaa udili leo mzee yako. Mimi hata hiyo 1000 ile inaniachanga, mimi namwambianga itoshi na kuna kieleza nifanyia. Ha? Wewe una expect makeup tunanunua na nini?
1000. 1000 mimi 50 bob ikienda sana ni 200.
Wewe mwenyewe ndo umejiachilia hivyo.
Hey.
Ati sasa uliona umeolewa na ule
Jesus. Kwani babangu alikuwa anatupa nyumbani?
Mimi ziniambia ndio hicho tumeingia.
Sasa
Wewe kuja hapa sasa tena. Sasa ya umetoka wapi?
si nimetoka job.
Kazi gani hiyo ndio uliita kazi?
Nimetoka kazi, nataka kupumzika.
Wacha mambo mingi.
Hiyo si ndio nakuuliza.
Ingia huko hivyo ndani kuna vyombo zinakugoja. Enda harakisha, hata unaniangalia angalia bado nini hapa?
Hata unaibu unaniaibisha kwa best yako kwa
Nini kuaibisha vitunguu? Hebu ingia kwa hiyo nyumba, kazi ifanywe haraka haraka. Si kushinda hapa hivi kusalimia salimia watu nini?
Ulikuwa unafanya nini mchana eh?
Ati kufanya nini? Wewe hebu niangalie, mimi nakaa kufanya kazi. Eh? Manicure yangu na pedicure ziharibike. Excuse me.
Sura ni
Hebu wacha mambo mingi. Ingia huko ndani upikie rafiki yangu chai na uoshe hizo vyombo haraka. Na baada ya hapo hivyo nichemshie maji ya kuoga. Na usimame hapo, toa hizo vitu good. Hata hizo nguo ukiwezekana utaolea hapo. Nakwambia hiki.
Wasi ulioa.
Sikuwa nakwambia my friend, niko pale nilienda. Kesho nitakupeleka hapo hivyo. Make sure ume keep time.
Wapi? Saa ngapi?
Oh, sitaki jua saa hizi, nitakupeleka asubuhi saa 2 hivi. Kuja tuende.
Tunaenda saa 2.
Ama tuende masaa saa 8.
Saa 8 ndio mzuri.
Sawa.
Alafu unajua huyu naye anatokanga late.
Bidhaa hiyo saa 8 ndio mzuri, ndio niache hii dunia hapa hivi ikinichungia watoto.
Wewe mimi na mimi nimekuna. Niacha niende asante.
We harakisha chai, ni nini wewe?
Na leo hata hakuna wera bo. Hakuna jara. Hakuna kakitu. Ai, kumekauka. Watu waniamini ama nini? Ai, mpaka bibi karibu analala njaa. Ai, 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 ai. Hii ni noma bana, hii ni noma. Na vile ako na mimba. Ai, lakini asilasizee mtoto kamganga kama mimi. Ai, hapana.
Sagod, asaja tuma kakitu, tuma kauradi. Afungulia zile majara re. Ai cheki bwana, hapa hapa hata paleti shangwe. Hapa hivi walai nakwambia hapa hivi, hapa panachoma fomu walai. Sikafunguke. Ama niache nenyewe, ama niache kazi niende mjengo. Na siku hizi ni kaka mjengo kanalipa. Siku hizi hata mababu wanasinya. Mi naona this time nitafuata for manoti. Sa God lete kale kafara mwisho leo. Leo mpaka nidue, leo mpaka nidue. Fame ameanza mpaka imagine na kama ningekuwa mganga mwingine. Babu. Katika nguvu hizi zetu za kuzimu za giza. Karibu. Karibu, karibu. Mwanangu karibu. Yeah! Bra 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 bra. Baba reche bale berele.
Wewe
Ba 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 ba. Murora bera shanga potita. Babu, binti, karibuni, kujeni nyuma nyuma. Awera John me. Yeah. Kinyuma nyuma, nieleze shida zenyu. Hapa ndipo kwa mganga, hapa ndipo. Nieleze shida zako binti.
Babu, nimeleta rafiki yangu, yeye ndio ako na shida.
Yuko na shida. Hayo yote babu ashatatua. Binti, tukusaidie namna gani?
Babu, miundo yangu nikaa yaenda kuvunjika ni mzee wangu ana shida, anipi pesa na nataka akienda kazini aniletee pesa yote ambayo ako nayo, na pia tukienda mahali na yeye asiwe anaangaliwa na watu wengine, anipende mi peke yangu.
Ha! Wampenda kweli mumeo?
Ndiyo babu.
Hayo yote babu atatimiza. Hey! Ah! Fungeni macho. Ah! Hey! Ah! Mganga. Ah! Ah! Fungueni macho. Wewe ndio unaharibu bibi yangu.